As usual, Rick Media tunakupa habari zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. And today tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2018, one of the best and trending stories inamhusu msanii aliyekuwa chini ya lebo ya muziki ya WCB, Rich Mavoko, Richard Mavoko. E bwana, Rich Mavoko siku ya leo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2018 imekuwa ni rasmi sasa ameweza kutoka chini ya usimamizi wa lebo ya WCB ambayo inasimamiwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. It has been long time sana kwamba inasemekana jamaa huyo yupo kimya sana kwenye lebo hiyo na alikuwa akihusishwa kwamba ametoka kwenye lebo hiyo, japokuwa viongozi wenyewe kwenye lebo hiyo wamegoma kuliongelea hilo. Hata kwa upande wa Rich Mavoko mwenyewe hakuwahi kuzungumzia hilo, ila tu kulikuwa kuna ukimya fulani ambao watu ambao waliweza kujiongeza walijua kabisa kwamba mzee baba atakuwa out of label. Sasa siku ya leo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2018 is official kwamba Rich Mavoko yuko out of record label hiyo ya WCB. Kesi ambayo ilikuwa ikisikilizwa katika ofisi za Baraza la Sanaa Tanzania BASATA imeweza kufikia kileleni leo hii na Rich Mavoko kuachiwa huru rasmi kabisa kutoka nje ya lebo ya WCB. Actually hii kitu imekuwa ikidiskasiwa sana katika social media na wapenzi mbalimbali wa muziki hapa Tanzania wakihoji ukimya wa Rich Mavoko katika lebo hiyo. Kumbe ukweli ni kwamba Rich Mavoko alikuwa katika hali ya dilema, kwa maana alikuwa anahitaji kutoka kwenye lebo hiyo, lakini finally leo hii tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2018 kupitia Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, kesi hiyo imeweza kuamliwa na Rich Mavoko sasa ameweza kuruhusiwa rasmi na kuweza kushinda kesi hiyo, kuanza kufanya kazi as a solo artist au kuendelea na maisha yake mengine ya kimuziki. So kama ulikuwa ufahamu, issue kubwa ndiyo hiyo, lakini pia tunaendelea kufuatilia kufanya interview kidogo na Rich Mavoko tuweze kujua kwa undani kuhusiana na issue hii na BASATA wao wamehusika vipi katika kesi hii, kwa sababu BASATA sio mahakama, lakini kwa nini BASATA ameweza kuhusika katika kipindi hichi cha yeye kuweza kuachana na lebo yake hiyo ya WCB. Stay with us kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala San.